Tukiendelea kuendelea kukaa naye atapata kwanza heshima na ataendelea kutusumbua na ndoto zake. Wakasema ngoja kwa tumchukue tumpeleke wakamdumbukiza kwenye birika. Kabla hajamdumbukiza kwenye birika, Reubeni akasema, jamani, huyu ni damu yangu, huyu ni damu yetu. Kama ni damu yetu tusimuue, ila tu afadhali tumuuze utumwani, afadhali tumuuze utumwani. Kumbuka wamemtoa nyumbani kwao, wamemchukua kwa siri, baba yake ajui, wanataka wamdumbukize kwenye birika afe, lakini bado yuko na Mungu. Ukiwa na Mungu katikati ya hatari, Bwana ataziambia hatari, nyamaza kimya. Ndio maana imeandikwa ya kwamba hata tukipita katika maji mengi yatatugarikisha kama, hata tukipita katika moto hatatuteketeza, ili mradi tuwe na Bwana. Mimi nasema nyamaza vitu vingine, achana kushindana na wanadamu. Wakati wanadamu wanashindana wewe nenda kwenye maombi, wewe nenda mlimani kwa Bwana, wewe njoo hekaluni mwa Bwana, mwambie Bwana na kuinulia mikono yangu. Daudi anasema ya kwamba mimi ninachokitaka ni kukaa hekaluni mwangu mwa Bwana siku zote, ni utafakari wema wa Bwana. Ukiona wanaendelea kushindana, funga masikio yako, kaa mbali nao, ila uwe karibu na Bwana, kwa sababu karibu na Bwana ndio kwenye ushindi wako, karibu na Bwana ndio kwenye uponyaji wako, karibu na Bwana ndio kuvuka pito lako, karibu na Bwana ndio ushindi wako, karibu na Bwana, karibu na Bwana. Biblia inasema katika Luka 22, wakati wanafunzi wamemwacha Yesu, wakati wa pito na majaribu, wamemwacha Yesu. Kuna wakati tunapita kwenye vipindi, hata watu ambao walikuwa karibu na sisi wanakuwa wanatuchimbia. Hatuna ladha kwa sababu yawezekana hauna hata chapaa, umechoka, umekata tamaa. Biblia inasema ya kwamba wakati wanadamu hawajakuonyesha msaada, kuna msaada wa Mungu katikati yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja Bwana anasema naye hapa. Kuna